Masoko kweli jiji limejenga, lakini waendeshaji ni hawa ndugu zetu, na hawa ni kundi dogo tu kati ya watu wengi ambao wako nyumba yao, lakini hawa ni viongozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka kwamba jemedari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa wito ya kwamba tuangalie namna nzuri ambayo tunaweza tukawasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo waliokuwa wanakaa barabarani ili waweze kuziendesha shughuli zao kwa uzuri. Tuwatafutie maeneo ambayo watakaa na kutulia, kusiwe na ile hali tena ya kusukwasukwa na kukimbizwa. Kwa hiyo jiji la Dodoma tukaona umuhimu huo na tukalipokea hilo agizo na tukafanikiwa kujenga soko lile la Machinga Complex. Lakini kukatokea uhitaji, wenzetu hao wakasema kwamba tunaona kuna uhitaji mkubwa wa sisi kupata elimu ya uongozi ili kusiwe na mifarakano, lakini pia lile kusudio la Mheshimiwa Rais kuwaweka mahali pamoja liweze kutimia. Na kumekuwa pia na maombi kama hayo kutoka kwenye masoko mengine. Kwa hiyo Halmashauri ya Jiji la Dodoma ikaandaa na kuweka utaratibu ambapo mafunzo yatafanyika kwa viongozi. Tumeanza na masoko haya 8 ambapo viongozi wao watapata mafunzo ya kuwasaidia kupata stadi za uongozi ili waweze kuyaongoza vema masoko yao. Lakini pia wao watakapokuwa wamefundishwa watakuwa msaada kwa watu wengine, wawe na hizo stadi za uongozi ili kusaidia kwenye maeneo yao ya kazi. Na tunatumai kwamba jambo hili litakapofanyika, hao watu wakapata haya mafunzo kwenye maeneo yao kule, usalama utaongezeka, utulivu utakuwepo na watazifanya kazi zao katika umahiri. Lakini pia mafunzo haya ambayo yatafanywa na ndugu zetu kutoka Chuo cha Serikali za Mitaa pale Hombolo yatawasaidia pia kukuza uelewa wao na ufahamu katika utunzaji wa mahesabu pia na kuhakikisha kwamba biashara zao zinakuwa. Lengo letu sisi kama jiji la Dodoma ni kuona kwamba hawa watu ambao wako kwenye masoko wanakuza mitaji yao, wanaongezeka katika vipato na ikiwezekana kufungua biashara nyingine zaidi hata nje ya masoko hayo ili wapate kufanikiwa katika shughuli zao za kila siku. Na hii itasaidia kuinua uchumi wao binafsi, lakini pia kuinua uchumi wa jiji letu la Dodoma, jiji ambalo linakuwa kwa kasi sana na ndiyo makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tupo hapa pamoja na wenzetu kama ambavyo nimesema mwanzo, tuliwasiliana na ndugu zetu wa Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo. Wao ndio ambao watakuwa wanatoa mafunzo haya.